Walimu wa shule za msingi na sekondari katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wanaidai serikali zaidi ya shilingi milioni 872 za malimbikizo ya stahiki mbalimbali ikiwemo mishahara. Takwimu zilizotolewa na uongozi wa chama cha walimu CWT wilayani humo zinaonyesha kuwa sehemu ya madai hayo inawahusu walimu wastaafu na baadhi yao wamekwisha fariki. Amina Said anatuarifu zaidi kutoka kule mkoani Mbeya.
Niambie tu serikali kwamba kwa kufanya hivi mara nyingi inawadhoofisha watumishi wake.
Kada ya ualimu ni miongoni mwa kada muhimu katika mustakabali wa maendeleo ya nchi yoyote duniani. Lakini hapa nchini kumekuwa na malalamiko ya mara kwa mara ya walimu kucheleweshewa malipo ya stahiki zao, hali inayoelezwa kudhoofisha ari ya ufundishaji. Uongozi wa CWT katika wilaya Mbarali yenye walimu zaidi ya 2300 na shule zaidi ya 130 zikiwemo 26 za sekondari umesema unashangazwa na kauli ya serikali ya hivi karibuni kuwa imeshalipa madeni yote ya walimu.
Jumla wilaya yangu ya Mbarali walimu wanadai shilingi milioni 872,937,917 na senti 59. Kwa hiyo kutokana na swala na kauli ya serikali kwamba hakuna mwalimu anayeidai, mimi napenda niwathibitishieni kwamba katika wilaya yangu madai ni hayo na takwimu hizi ni za karibuni.
Wanapotoa matamko hayo wangekuwa natamka wakishajiridhisha kwamba kweli kama kuna kitu wametoa hakijafika kwa walengwa, basi ni sawa na kwamba hawajakipata.
Wamesema madai hayo ni ya kuanzia mwaka 2009 mpaka sasa. Hivyo wameishauri serikali kuona umuhimu wa kulipa madeni ya madai ya watumishi wake kwa wakati ili kuendana na thamani ya fedha.
Takriban miaka 6 imeshapita. Hela hii ambayo mwalimu alikuwa anadai 2009 hata akiipata leo ni sawa na sifuri, kwa sababu hela inakuwa imeshashuka thamani yake.
Katika kikao na wanahabari hivi karibuni, mwenyekiti wa CWT mkoa wa Mbeya ni Msigwe Kajuni amesema walimu wa mkoa huo wanaidai serikali malimbikizo ya madai mbalimbali yaliyofikia zaidi ya shilingi bilioni 3.1.
Walimu wengi tayari wamechoshwa na ahadi zisizotekelezeka. Kwa hiyo endapo serikali itaendelea kupuuzia madai haya na kero hizi, ikiwa ni pamoja na posho ya kufundishia, basi sisi kama viongozi kupitia vikao halali na kupitia viongozi wa kitaifa pamoja na vikao vya kitaifa tutachukua hatua mwafaka kwa wakati mwafaka kuwaelekeza walimu wote nchi nzima nini cha kufanya.
Kwa mujibu wa Kajuni, madai hayo yanahusisha malimbikizo ya mishahara, malipo ya masomo, matibabu na likizo, na kwamba yamehakikiwa na mwajiri katika kila halmashauri mwaka 2013. Amina Saidi, Star TV.